Kwa bwana wamebainika au bado?
Ah, tusubiri, wameenda wamekamatwa. Kwa hiyo si umenyakwa hii bila shaka.
Wamedakwa.
Sasa
Bana Magoma amedakwa.
Umedakwa.
Kulujuani.
Kurujuani huko.
Aya.
Kajuzi zote upata magoli kurujuani lakini bado, lakini rafiki atamwachia mzee tu.
Basi tusubiri kuona mwanasheria yake atasikika hapa baadaye akiongea.
Ataongea eh. Sasa vingine wameandika Namungo kuiwahi Fountain Gate. Umeandika ni aba Nipashe kurasa ndani, timu ya Namungo ambayo ipo jijini Dar es Salaam imesema inajiandaa kuiwahi mkoani Lindi kuipokea Fountain Gate kwa ajili ya mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu Tanzania bara utakaopigwa Jumamosi katika uwanja wa Majaliwa Ruangwa mkoani Lindi. Kumbuka hawa Namungo wanatumia uwanja wao nyumbani ni uwanja wa Ruangwa pale Lindi. Kwa hiyo sasa hivi kwa Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi kujiandaa na msimu unaokuja. Sasa kocha msaidizi wa timu hiyo Shadrack Nsajigwa Fuso Mwandembele, fullback kwa mpira wa zamani wa klabu ya Young Africans, huyo alisema wanataka kuwahi mapema kurejea Lindi kwa ajili ya maandalizi yao ya mwisho kabla ya mchezo huo.
Mwandembele.
Alisema anaenda kukutana na timu hiyo huku wakiwa tayari wamekutana kwenye mchezo wa kirafiki uliochezwa hivi karibuni wilayani Karatu, ambako ndio sehemu ambapo pia Fountain Gate wameweka kambi ya kujiandaa na msimu wa ligi kuu ama msimu wa ligi kuu msimu ujao Tanzania bara NBC.
Sawa sawa.
Wengine wameandika beki Israel Mwenda atimka Simba rasmi. Mbavu ya kulia mnyama hii imechomoka pale. Na watu wataishatambulisha upande imetambulisha ile Singidani pale. Kwa chui pale. Sawa sawa eh?
Ndio.
Wameandika beki pembeni wa klabu ya Simba Israel Mwenda rasmi ametangaza kuachana na klabu hiyo kwa makubaliano ya pande zote mbili. Na tena Simba tena imethibitisha hilo kwamba Mwenda bye bye nenda. Ni baada ya karibuni kutoka kumpa kandarasi mpya. Kwa jana pia ametangaza kwamba bwana tumemalizana naye bwana, hakuna masuala ya TFF, mtu bwana mdogo ameweka mzigo, watu wamedogo nenda kautwange huko.
Yes.
Na mbavu tena ameingia kijiri pale mbavu ile.
Ndio.
Kuja kumpa support ama kuja kumpa kashikashi Shomari Kapombe ama kumweka bench Shomari Kapombe kama sio kulisi mikoba yake pale ambako ataamua kuichana milamba hiyo ya pale Msimbazi.
Yeah, ni taarifa ambayo jana ilitoka. Simba alitangaza taarifa kwa umma kwamba hatimaye wameachana rasmi na nyota wao Israel Patrick Mwenda. Kwamba Israel Mwenda alisaini mkataba wa miaka miwili kuendelea kuhudumu kwenye kikosi cha Simba, lakini baadaye mchezaji akaomba kuvunja mkataba, yani kutokutaka kuendelea kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo mara baada ya yeye kuomba kuvunja mkataba, mazungumzo yaliendelea kwa pande zote mbili. Kwa nini unataka kuvunja mkataba? Mkataba ambao umeshausaini, kwa nini unataka kuvunja? Wakakaa chini na uongozi wa Simba kwa muda mrefu, hatimaye hiyo jana wamefikia suluhu na mchezaji ameachiwa huru kwenda kutafuta timu ambayo anaitaka yeye kwenda kucheza. Kwa maana Simba rasmi wamerudishiwa fedha zote zile za usajili pamoja na fedha ambazo Awesu alisha na nani huyu Mwenda ambazo tayari
Awesu mapema bado.
alishawekewa hizo fedha kwenye akaunti yake. Kwa hiyo nani huyu Mwenda asharudisha mpunga.
Israel Patrick Mwenda.
Israel Patrick Mwenda asharudisha mpunga kwa Simba. Awesu anakaa sana mdomoni bwana.
Mnyama ukitaka mchezaji wake wape mzigo miaka yote. Yaani uongozi wa mnyama ukitaka uchukue mali yoyote pa Msimbazi, unaenda wewe wape mzigo na utaka wao.
Kwa hiyo bwana,
Kama unataka 200 wape 200. Hawanaga shida.
Kwa Mwenda shughuli.
Yaani so mnyama so leo tangu zamani. Nyota kiwaka kama unamtaka nenda na mzigo na utaka wao. Yaani no discussion kwamba weka hiyo, weka hapo, chukua, ondoka naye.
Kwa issue ya Mwenda bwana, Case closed, hiyo hatuizungumzi tena.
Game over.
Hatimaye yuko huru, klabu inayomtaka sasa imchukue.
Ashachukuliwa.
Tayari ameondoka Black Stars.
Singida.
Muda sana, ilikuwa ni swala la muda tu.
Shakomba. Kwa swala la muda tu. Na nimependa mnyama hapo kafanya ungwana huu.
Safi sana.
So kwa mkazio ndogo hapana, mkula sasa ni juzi huyo. Ambia bwana mdogo, ofa iko, hela iko wapi? Hii hapa, nenda.
Nenda.
Safi kabisa.
Wamemwachia, amesharudisha mzigo.
Hakuna haja kwenda, hakuna haja kwenda tifua tifua kusumbua sumbua tifua tifua kamati zile. Hakuna haja kusumbua sumbua tifua tifua.
TFF sio tifua tifua.
Mna
Leo naanza na nyundo za friji bovu kabla sijaenda kwa Ateba. Si unaelewa vizuri?
Unaanzia wapi sasa?
Naanza chap.
Unaanzia wapi kwanza?
Chap.
Unajua kuja kwanza. Awali ya yote, unajua unaposema unapiga nyundo ya friji bovu, Mzolumbi, unakuja ukiwa mkali, mpole,
Hapa nakuwa mkali sana. Yaani hapa nabadilisha sura, nakunja ndita.
umekasirika. Umekasirika.
Na mimi hasira zangu huwa zinaanzia kwenye unyayo.
Kabisa kabisa. Zinaanzia chini zikipanda juu zinakuwa za moto kabisa. Unajua hata mbuyu lazima una mizizi mizuri imara chini huko.
Nje hasira zangu mimi sisi tuliotobolewa sikio naturally, mimi tobolewa sikio hapa juu.
Kwa hiyo ukija juu hivi unakuwa imara kweli kweli.
Hasira zetu waga zinaanzia kwenye unyayo.
Mko pigwa
Zinapanda taratibu ikifika hapa.
ngumi zamani, ulipigwa ngumi.
Sasa hapo waga ndio sioni kwamba nimpige mtu za uso au nifanyeje.
Uliingia kwenye mfumo mtu akakutungua sasa umetobolewa.
Hasira zangu zinaanzia wapi? Kwenye unyayo huku. Huku chini.
Hizi hatari sasa hii. Sasa kwa hiyo nataka tuanzie wapi?
Mbona unaogopa kaka bibi yangu kwa sababu ya hasira zangu?
Lazima niulize, unajua usalama wa mali humu.
Kaa pale. Basi funga mlango. Maana taarifa iko hivi kwamba Simba tunawapiga nyundo za friji bovu.
Taarifa. Kwa nini unapiga Simba?
Simba ni klabu kubwa ambayo imezaliwa muda mrefu sana, lakini awamu hii wamekuja kufanya mambo ya ajabu ajabu, mambo ya hovyo katika usajili. Simba wamesajili wachezaji wao kwa mihemko mpaka sasa, ndio.
Simba unasema kwamba Simba wamesajili wachezaji wao kwa mihemko.
Yes, kwa sababu ukiwa na pesa, pesa sio kila kitu kwenye maisha.
Mihemko ipi hiyo?
Ukiwa na pesa hautakiwi kusiginya sheria. Yaani wewe una pesa unajua kabisa, mimi nitafanya hivi kwa sababu pesa ninayo nitamaliza. Pesa sio kila kitu kwenye maisha. Simba bwana, awamu hii wamepigwa za uso. Wao walifikiria wamemaliza kila kitu. Waligusa kwa Valentino Mashaka wa Geita Gold pale, wakasort out mambo yao yakaisha.
Kwa sababu isho Valentino Mzolumbi ilikuwa kwamba mkataba wake yeye na klabu yake Matimu ikishuka daraja automatic mkataba umevunjika. Kwa hiyo hamna issue hiyo.
Issue yao ilienda vizuri.
Ilikuwa fresh.
Ikaja issue ya Lameck Lawi.
Lawise.
Simba wakamtangaza mchezaji huyo, lakini Coastal wakaraise issue, wakasema wao wamesharudisha pesa kwenye akaunti ya Simba kwa sababu Simba walishindwa kutimiza au kukidhi matakwa ya yale walioyazungumza hapo awali kwa wakati, kwa maana kutia mzigo kwenye akaunti yao kwa wakati, wao wakawa wameshapata timu nyingine.
Kwa wakati.
Ule mkataba ule wa Simba na Coastal ukaingia kwenye mgogoro, wakapelekana hadi kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji nafahamika. Baadaye kamati ikaomba wachezaji viongozi wakae, Coastal wakae na Simba wakae.
Kamati kaomba mkae wenyewe kwa maslahi mapana ya mchezaji.
Maslahi mapana. Mchezaji huyo akatimka zake Gent ya pale Ubelgiji. Kaenda huko nako ameshindwa mambo. Taarifa ninazo tayari kwenye friji bovu. Kaenda huko naye mambo yamedunda.
Nyama imekuwa ngumu haijaiva.
Au ni Simba hao msimu huu namna ambavyo walikuwa wanafanya sajili zao. Mchezaji huyo taarifa nilizonazo ni kwamba huko nako amedunda. Sasa Coastal wanawaza wamtoe kwa mkopo. Lakini sasa mkopo vipi na wakati mchezaji yule tayari alikuwa ni wa Simba?
Mkopo kwa mkataba ubakisha mwaka mmoja. Mkopo upi sasa? Kwa maana ya Msimbazi.
Yaani sasa kuna namna inatengenezwa na nimezipata za chini chini kwamba mchezaji huyu sasa inabidi atoke kwa mkopo.
Wapi aende? Aende wapi?
Wanasema wanataka kumtoa kwa mkopo Coastal, kwa sababu Coastal sio wanasema wao ndio wanamiliki mchezaji. Inatengenezwa njia ili wao waonekane walikuwa mali safi. Unaelewa hiyo?
Tuendelee hapo kwa Lawi tutarudi.
Siasa hiyo ya football. Utarudi baada. No, ni nyundo hizo. Ni nyundo.
Sasa mbona upige unazunguka zunguka? Anza moja piga mpaka mwisho.
Nyundo. Amedunda kule ni Simba hawa pia na Coastal waliingia mgogoro wa mchezaji. Wakamtangaza mchezaji haraka haraka bila hata kumtambulisha sura yake, wakaweka sura ya Simba pale. Kumbe wanajua huko walisha yakanyaga, walichelewa kuweka pesa kwa wakati. Coastal wakaraise issue ikaenda hadi kamati ya maadili na sheria pale za wachezaji. Wanatoka hapo kwa issue ya Lameck Lawi, wanaenda kwenye issue ya Awesu Awesu. Kwenye issue ya Awesu Awesu wanaenda kumsajili mchezaji ambaye yuko na mkataba na timu yake, tena mkataba wake unaenda hadi 2025, mkataba wa mwaka huu.
Mmoja.
Wanaenda wakazunguka mbuyu, wakamshawishi mchezaji akakubali. Kuna kipengele cha kuvunja mkataba, ndiyo. Shingapi? Milioni 50. Kawape hiyo hapo. Chukua mzigo wako huu alafu kawape hiyo hapo. KMC wakagoma hawa. Sema a, mmekiuka taratibu, hamkufuata taratibu, hamkuzungumza na sisi, mmezungumza na mchezaji. Kwa maana mmemrubuni mchezaji. KMC wakaenda zao kwenye kamati ya sheria dhahaza wachezaji ya TFF. Wamefika huko wakashinda kesi. KMC wakashinda kesi.
Wakashinda kesi. Kesi.
Hiyo kesi KMC walioishinda Ni wao mara baada ya kufungua peleke hiyo kesi pale TFF kwamba mchezaji ni mali yao, ni halali yao, lakini Simba wamemtangaza kama mchezaji wao.
Mchezaji wao.
Sasa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji imewapa ushindi KMC juu ya sakata la kiungo wao mshambuliaji Awesu Awesu ambaye alijiunga na Simba bila kufuata utaratibu. Nyota huyo wa KMC ambaye KMC pia walimpa unahodha huyu kapteni bwana Awesu Awesu alitangazwa kama mchezaji wa Simba kuelekea msimu mpya 2024-2025, jambo ambalo pia lilizua sintofahamu huku KMC wakidai Simba wao walimsajili nyota huyo bila kufuata utaratibu. Sasa mwanasheria wa KMC Chief Said amesema hivi, Awesu bado ni mali ya klabu hiyo, kama Simba wakimtaka warudi mezani kwa ajili ya mazungumzo wakiwa na kiasi cha shilingi milioni 200. Unanielewa vizuri?
200 wanataka.
200.
Sasa unajua Devi,
Ushindi umerudishwa mezani. Ushindi huko KMC. Mpaka sasa nyota KMC leo kwenye peji yao ya Instagram saa 1 kabla hata mimi sijanywa chai tayari wameposti mchezaji huyo akiandika welcome back Awesu Ali Awesu. Unaelewa vizuri eh? Au ni Simba hao?
unajua Devi, ukifuatilia hizi saga nyingi za usajili, ukiachana na club pia wachezaji pia kuna vitu wamefanya ambavyo sio sahihi. For instance, Isha Valentino Mashaka, that means yeye anakuja mkataba na klabu yake kaja Simba akiwa anasema yeye ni mchezaji huru. Simba akamsajili. Sawa sawa.
Ndio.
Ukirifa umetoka kuzungumza awali hapa issue ya Israel Patrick Mwenda. Sawa sawa. Patrick Mwenda alisema mkataba na Simba karibuni tu hapa. Sio hivyo? Msimu unaenda kuanza bwana, mimi nataka niondoke. Mchezaji anataka kuondoka. Sio hivyo? Klabu imeshampa mkataba mpya. Kuelekea msimu ujao wao tena wana malengo naye. Ni part of the project ya kuelekea msimu mpya na kutokana pia na umri ambao yuko nao. Msimu unaenda kuanza, hajaripoti kambini hata mara moja. Sawa sawa. Yeye anakuambia kwamba anataka kuondoka. Sio hivyo?
Ndio.
Timu imetoka kumpa mkataba mpya hapo. Timu inamwambiaje? Tupe mzigo. Sawa sawa.
Ndio.
Mchezaji ambaye hajaripoti kambini, mchezaji unazungumzia huyo. Imeenda sio muona bwana hapo, okay fine. Kama unataka kucheza sisi basi tupe hela yetu. Kawapa hela yao, Simba kamruhusu kuondoka. Mchezaji analeta sitofahamu. Unaweza kukuta sasa the time ambaye anaambia Simba sitaki kubaki hapa, unaweza kwa sababu akapata ofa kubwa sehemu nyingine. Klabu ikaamua kumrelease kwa kuona kwamba kuna haja kwa mgogoro na mchezaji ameshatumikia sisi, it's okay, mwacha aende, tupe hela yetu, ameenda. Before hapo pia kulikuwa kuna saga ya Kibu Dennis. Kasema mkataba na Simba, msimu unaenda kuanza, hayupo pre-season, ameenda zake kwenye trial. Sio hivyo? Uongozi wake unajifanya hujui kinachoendelea, wao unajua kinachoendelea kwa sababu wao na mchezaji wao. Kwa sababu haiwezekani Devi, uongozi mtu aende kule bila uongozi kujua.
Ndio.
Ikiwa haiwezekani. Uongozi unajua kile unafanya wenyewe nao pia hujui. Wao wanafahamu kinachoendelea. Ameenda wa mchezaji.
Viongozi gani?
Ameenda kule kafeli trial. Sio hivyo? Karudi kwenye klabu anaomba tena msamaha.
Nani huyo?
Kibu huyo.
Kibude akaomba msamaha.
Akaomba msamaha, klabu ikampokea.
Yupo pale.
Ukiona matatizo yote nakwambia haya, sio nani? Ni mchezaji.
Yeah.
Issue ya Awesu Awesu. Ukiwasikiza KMC wanakuambia kwamba vita yao wao sio na Simba, na mchezaji wao. Mchezaji ambaye kaenda kuvunja mkataba. Mkataba ambao ameingia Awesu Awesu na klabu ni uongozi wa Awesu Awesu, uongozi wake na uongozi wa KMC, sio Simba. Kama ameenda kuvunja mkataba kule, that means yeye kuna sehemu ameweza kuvunja mkataba. Kaenda kapeka ile yeye mchezaji. Kavunja mkataba, nataka niondoke. Ndio bwana, taratibu ni huu. Kwa hiyo Simba sasa bwana, Simba kaja, uongozi kuja bwana, mchezaji yuko huru, mkataba tushavunja. Aila tumeweka hii hapa. Ah, kwa hiyo uko huru njoo. Na sign tayari. Umeelewa?
Sawa, mimi nakuelewa. Issue moja.
Kuona issue nini? Hii migogoro inachangiwa zaidi. Ukisha na club, wachezaji pia wana part kubwa sana hii migogoro. Kwa sababu listen to me. Kwa mfano, Awesu Awesu, sio hivyo? Kama anajua yeye ana mkataba na Simba, ana mkataba na KMC, why ameenda Simba?
Ndio maana nakwambiaje, issue wewe uko sawa, lakini kwenye kipengele kimoja tu ambacho ni muhimu sana kuzingatia ni kwamba mchezaji anapokuwa anamilikiwa na klabu fulani akiwa na mkataba wa mwaka mmoja na kuendelea, klabu haipaswi kufanya mazungumzo na mchezaji. Nisikilize, klabu inapaswa kufanya mazungumzo na klabu inayomiliki mchezaji.
Nisikie
Simba wanapaswa kwenda kuzungumza na KMC. Sisi Tunamhitaji mchezaji wenu, tunakaa mezani. Ili kuvunja mkataba huwezi ukazunguka. Sikiliza, mchezaji yeye sio yeye, mchezaji amesajiliwa na nani?
Nisikilize.
Nisikilize wewe mimi. Mchezaji amesajiliwa na timu gani?
Sina KMC.
Sasa kama amesajiliwa na KMC, anaendaje kufanya mazungumzo na Simba bila kuwashirikisha viongozi wake?
Listen to me, listen to me.
Issue ni moja. Simba walipaswa kwenda kuzungumza na kikosi cha KMC kwamba tunamtaka mchezaji wenu.
Sio kuvunja mkataba. Wanacholalamika
Ninyi tupeni vifungu. Mchezaji huyu kuna Simba kuvunja mkataba. Buyout clause milioni 50. Mchezaji analeta hiyo pesa, watu wanavunja mkataba. Lazima waende kwa klabu.
Issue ni kwamba Ukisikiza wanasheria sawa, David, ukisikiza na watu wengine, ukisikiza watu wengine, issue ni kwamba yeye Awesu Awesu ana mkataba na KMC.
Walienda kwa klabu.
Mkataba baina yake yeye KMC, baina yake yeye na KMC. Kama yeye anataka kuvunja mkataba na KMC, that means anavunja mkataba yeye na klabu yake, sio yeye na Simba. Kwa hiyo akifanikiwa kuvunja mkataba wake, maana anakuwa yuko huru. Kama yuko huru, manake timu nyingine yote hiyo inakuwa na uwezo wa kumsajili. So unaelewa? Kwa hiyo that means kwamba kwa mfano ilikuwa ni issue ya saga ya Neymar. The time being yuko FC Barca. Anatoka Barca anataka kwenda PSG. Yeye ndo alivunja mkataba wake na Barca, then akaenda PSG. Then Barca wakakubali kumwachia release clause. Ukiangalia kwenye hii saga, sehemu ambako Simba wamekwenda kukwama ni sehemu ambako inabidi sasa apate kibali cha mchezaji. Ndio klabu inakwambia bwana, sikia bwana, huyu mchezaji si bado anamtoa mkataba naye. Kwa hiyo kosa liko wapi? Kosa liko kwa mchezaji. Yaani kwa sababu mimi sina mkataba naye Devi, nikivunja mkataba wako ningeenda sehemu nyingine, kama kwa kitu umekosea inabidi urudi kwako wewe.
Yani kwangu mimi haitakaa ingia akilini kuona kwamba amehusishwa mchezaji wa kwanza, Simba ameingia kingi, mchezaji mwingine Simba ameingia kingi.
Kwa maana kwamba
Nimesema mwanzo kwamba hela sio kila kitu kwenye masuala ya kisheria. Utaratibu unasema
Kwa hiyo yani
mchezaji mchezaji akiwa Wewe nisikilize bwana.
point yangu mimi ni moja. Point yangu mimi ni moja kwamba point yangu mimi ni moja.
Mchezaji akiwa chini ya miezi 6.
Point yangu mimi ni moja kwamba Point yangu ni kwamba Issue sio
Point yako moja vipi? Unazunguka sana. Simba ameenda kuongea na KMC.
Nimekwambiaje? Yule Awesu Awesu na uongozi wake umeenda kuvunja mkataba na KMC. Sio umeelewa? Sio kwa sababu gani?
Wanaendaje kuvunja mkataba? Mchezaji ni mali ya nani?
Mkataba wao na KMC ulikuwa na kipengele cha kuruhusu kuvunja mkataba, lakini mbele yake kuna sehemu inaeleza kwamba kutakuwa kuna mazungumzo. Sio umeelewa? Kwa hiyo walichofanya uongozi wa KMC kwenda kuvunja uongozi wa Awesu Awesu na Awesu Awesu kwenda kuvunja mkataba wa KMC ili mradi waje kupata ofa nzuri kwenye klabu nyingine, klabu ya Simba. Sio umeelewa? Inaweza kama Simba uliuliza bwana KMC vipi mkataba wako na KMC upoje? Mkataba wa mwaka mmoja.
Walimuuliza nani?
Labda uongozi wa Simba umeweza uongozi wa mchezaji.
Walimzungumza mchezaji.
Kwa sababu utamsikia ile chuchu utazungumza hapa. Issue ni kwamba uongozi wa Awesu Awesu ndio unaonekana umekwenda kufanya kusababisha vurugu yote hili. Kwa mfano umesikia?
Walter, nisikize mimi kwa makini. Yaani sheria, no, I'm sure vipi?
I'm sure, I'm sure.
Sheria inasema mchezaji chini ya miezi 6 ndo anaruhusiwa kufanya mazungumzo na klabu ambayo pengine inamtaka huyo mchezaji. Ushawishi chini ya miezi 6 unaweza ukamfuata direct mchezaji ukazungumza naye. Lakini mchezaji akiwa na mwaka mmoja na klabu husika, unazunguka vipi? Lazima ufuate taratibu kwamba klabu inayomiliki mchezaji, mchezaji ana mkataba wa mwaka mmoja. Tunamhitaji mchezaji wenu. Mazungumzo yanafanyika, unamnunua very clear.
Kwa mfano, basi atulie hapo hapo. Issue ya Dube. Tulia tulia nikusaidie. Issue ya Dube. Dube na Azam FC, sio hivyo eh? Dube ndo alienda kuvunja mkataba wake na Azam FC. Aliwapa fedha. Then akawa huru.
Dube aliomba kuvunja mkataba.
Mkataba.
Mara baada ya Dube kuomba kuvunja mkataba, Azam wakatangaza klabu inayomhitaji Dube.
Kuvunja mkataba.
Dube yuko free.
Dube baadaye ikawaje? Mara mwisho ikawaje?
Dube walisema Dube yuko sokoni, lakini ulete kiasi fulani.
Mara mwisho ikawaje sio video issue? Yuko mchezaji huru.
Kuvunja mkataba wa Dube ulete mzigo kiasi fulani.
Walisemaje?
Klabu ndio ilitoa tamko. Je, KMC walitoa tamko kwamba hawezi kuwa sokoni?
Baadaye mara ya kwanza umesikia? Kitu moja. Mara ya kwanza baada ya yeye kuomba kuondoka, vitu vikawa vigumu, wakaenda mpaka TFF. Wakati msimu unaenda kuanza, karejee barua ambayo walitoa Azam FC ya kumrelease Prince Dube baada ya msimu kuelekea, baada ya msimu kumalizika. Walimwambia kwamba huyu mchezaji kashavunja mkataba na klabu yetu sisi. Kama ilivyo kwa issue ya Israel Patrick Mwenda. Kavunja mkataba na Simba, amekuwa yuko huru kwenda klabu yetu anayotaka yeye. Issue pia Dube pia alivunja mkataba wake na Azam FC. Kwa hiyo aliwapa kile ambacho Azam FC wanakitaka, yeye akawa huru. Baada ya kuwa huru, akaruhusiwa kwenda kuzungumza na klabu nyingine. Issue inakuja kwamba yeye issue ya Awesu Awesu yeye na KMC kwenye mkataba wake yeye na KMC alienda kuusiginya mwenyewe na uongozi wake. Kwa sababu gani? Sawa inataka milioni 50, lakini ibidi waendee mazungumzo yaende deep zaidi, klabu ije hapa. Si umeelewa? Kwa hiyo wao uongozi wa Awesu Awesu ndio umesababisha yote hii na mchezaji. Ndio maana nikazungumza awali kwamba wachezaji wetu sisi wengi Wamekuwa sababisha ya mambo. For instance, unasikia sasa kuna issue ya Kagoma. Kasaini Yanga, kasaini Simba. Mwanasheria wa Kagoma wanakwambia kwamba ujamaa mkataba wa Yanga ulikuwa mkataba wa awali. Si umeelewa? Issue ni nani? Issue ni mchezaji anakuja tena. Kwa nagundua pia wachezaji wetu sisi pia wamekuwa sababisha migogoro kutokana na tamaa za fedha ama ofa wanazoona ziko sehemu nyingine. I'm done.
Sawa. Yaani katika vyote umeongea, lakini mwisho wa siku lazima vilabu vifuate taratibu. Yaani lazima ufuate kwanza background ya mchezaji, status ya mchezaji kwenye klabu yake husika. Huyu mchezaji ana mkataba na timu yako, huwezi kuzunguka zunguka tu, mwisho wa siku ndo haya yanayotokea. Why Simba? Simba msimu huu ndo timu ambayo imekiuka taratibu za kiusajili hasa kwa wachezaji wengi wazawa, sababu ukiangalia issue ya Awesu Awesu ilikuwa iko very clear, iko very open, iko very wazi, watu wameiona hiyo, unaelewa? Issue ilikuwa rahisi sana, inafahamika hii. KMC walikuwa na release clause ya milioni 50. Kama unataka kuvunja mkataba milioni 50, yaani kwa maana kumuuza mchezaji.
Mchezaji. Mchezaji.
Yes. Sijui unaelewa vizuri.
Thamani ya mchezaji.
Ilikuwa kuna kipengele ambacho kinasema baada ya mazingatio ya klabu na mchezaji, release clause ambayo kisheria mchezaji peke yake au klabu hawezi kufanya maamuzi bila pande zote mbili.
Kwa maana shika hapo, kwa maana gani?
Unaelewa eh?
Kwa maana KMC na uongozi wa mchezaji.
Yes, kwa sababu Awesu yeye kulikuwa kuna kipengele cha kumuuza kwa kiasi cha shilingi milioni 50, si ndio?
Eh?
Lakini kulikuwa kuna kipengele ambacho kinasema ni mara baada ya mazingatio na majadiliano ya mazingatio ya klabu na mchezaji, kwa maana hiyo ilikuwa inaitwa release clause. Hiyo kitu
Sasa umeona sasa umeelewa sasa point yangu what I was speaking before.
nataka kuendelea, sijamaliza.
Endelea. Keep on.
Kisheria mchezaji pekee au peke yake au klabu hawezi kufanya maamuzi bila pande zote mbili kuhusika. Kifupi ni kwamba Awesu alipaswa kutaarifu klabu hiyo pia KMC wanahitaji kiasi gani. Yaani mazungumzo yalibidi yafanyike Awesu na klabu yake, sawa sawa, kama yeye anataka kwenda klabu nyingine. Sasa kesi ya Awesu ni kama ile kesi ya Yanga dhidi ya Faisal kama unakumbuka, ambapo hukumu yake pia ikawa klabu ndio ina haki ya kutengeneza thamani ya mchezaji. Mfano waliweka milioni 50 labda kwa mwaka 2022. Awesu thamani yake sio ile ile 2000, unaelewa?
Right, kabisa.
Kifungu pekee ambacho pengine kingeweza kimkataba ambacho mchezaji angeweza kununua mkataba ni buyout clause ambayo kwenye nchi nyingi pia wao hawana, ni chache sana ambao pia huwa wanatumia.
Milioni 50. Ndio.
Lakini elimu ya kuondoka nayo pale ni hiyo release clause. Thamani ya mchezaji inatolewa na klabu, kisha mchezaji na klabu wanamtaka mchezaji kuja mezani. Sawa sawa. Mfano Faisal issue yake ilikuwa ni milioni 100, si ndio?
Milioni 100, eh?
Kuvunja mkataba hawezi kuilipa hiyo, unapaswa kwenda moja kwa moja kukaa na Yanga mezani wakakupa thamani ya mchezaji. Sijui unaelewa vizuri. Kwa issue ya Awesu Awesu iko very clear.
Uongozi wake umefanya
Uongozi wa KMC.
Uongozi wa Awesu na KMC.
Yes, kwa maana kwamba Simba wao hawakwenda kuzungumza pia na KMC.
Ndo nimekuambiaje? Ukifuatia vizuri issue ya Israel Patrick Mwenda na Simba imekuwaje? Tuemi nielezee Mwenda na Simba
Issue ya Mwenda yeye amesha saini mkataba tayari na Simba.
akaomba
Yeye akaomba kuvunja mkataba.
mkataba. Simba akamwambiaje? Tupe hela yetu.
Wakarudisha, yeye akarudisha pesa zake.
Si ndo fedha kalipa. Yaani make issue ni kwamba unalipa ile signing fee na mkataba wako mshahara miezi mitatu. Sio imadi uweze kuwa huru. Kwa hiyo inachoonekana kwamba uongozi wa KMC na mchezaji wao wameshindwa kuwafikia kwa sababu shida ya Awesu Awesu kuvunja mkataba na KMC. Yaani ndio kwa shida yake. Kutoka mkataba tuvunje mkataba niondoke zangu.
Haya mambo yanahitaji weledi mkubwa sana, hasa masuala ya kiusajili.
Tumpige chukuchuku atuambie.
Kwa sababu mwisho wa siku mchezaji huwezi ukawa na mkataba na timu husika then wewe ndo kamandate bwana, mimi nataka niende sehemu fulani kwa sababu kuna kifungu tu cha kuvunja nini mkataba.
Yaani shida yake iko nani? Yaani lakini umesikia? Devi, ulikuwa msimu unaenda kuanza, msimu unaenda kuanza na FC Barca, Neymar akaomba kuondoka Barca. Barca akamwambia hivi buyout clause yetu sisi ni hela hii. Aweka buyout clause, wakampa release clause yake, akaweka mzigo kwenye account ya Barca. Barca kama nenda.
Mapema leo hii kamati ya sheria na hadhi za wachezaji wameipa Simba onyo kali kabisa na kusisitiza kwamba wanapohitaji mchezaji kutoka sehemu yoyote wanapaswa kufuata utaratibu.
Kabisa. Hiyo haizui, hiyo haifichi. Yaani swala la Simba kukengeuka, hiyo haifichi. Hiyo lakini pia wachezaji pia wenyewe pia wamekuwa wakikengeuka. Yaani mimi wenzangu sio kwamba Simba ndio wako haba kwenye ile wako safi, hapana.
Lakini wachezaji pia wenyewe, wachezaji wetu sisi pia wamekuwa wanakengeuka. Hata uhuni huu.
Uhuni si ukishasikia unatakiwa Simba una data sawa.
Sasa wao wenyewe wanakuwa na uhuni wachezaji, kwa sababu mtu akishasikia wanasema anamtaka anachanganyikiwa. Changanyikiwa, baadaye wanasema oh, nimepewa sukari nini. Mseme mkataba wa ovyo ovyo tu hapa.
Sawa, tunamaliza na issue ya Kagoma.
Maliza.
Kagoma issue yake na Simba ni kwamba watu wafahamu KMC wameshamrudisha mchezaji wao. Na Awesu, taarifa nilizonazo, hataki kwenda KMC tena.
Anatakiwa kuripoti.
Yaani yuko tayari kustaafu soka lakini sio kucheza KMC.
Tumpige chukuchuku atuambie pia na ile
Sio chukuchuku, taongea na nani, na CEO kabisa.
Tuanze na chukuchuku kwanza.
Unaona bwana? Ishu ya Kagoma, yeye ameshinda kesi yake dhidi ya Yanga Afrika.
Kashinda.
Ameshinda. Taarifa zimeenea kwamba kwa mujibu wa mambo yote pamoja na vyanzo vyote bana, lile shauri la Yusuf Kagoma pale TFF ambalo pia Yanga walishtaki kwa mchezaji huyo alisaini timu mbili kati ya Yanga na Simba, hiyo adhabu kwa maana ni double signing, si ndio? Ingekuwa ni kufungiwa kwa mujibu wa sheria kujihusisha na masuala ya soka.
Ni mchezaji.
Ehe.
Shika hapo nikwambie shida
Sasa upande wa utetezi wa Yusuf Kagoma ni kuwa ni kweli alisaini kandarasi na Yanga na klabu hiyo ambayo aliweza kuilipa Fountain Gate ada ya uhamisho mchezaji huyo kutoka kwa Kagoma. Sawa eh? Lakini kwenye mkataba ambapo Kagoma alisaini na Yanga kulikuwa na suala la maslahi binafsi ambapo Yanga walipaswa kutekeleza ndani ya muda maalum na mkataba unakuwa halali pande baada tu ya mambo yote kukamilika na kuweza kupandishwa kwenye ule mfumo kwa maana TMS. Ndio. Lakini sasa taarifa ikiwa nasema kwamba Yanga hawakutekeleza matakwa ya mchezaji ndani ya muda huo, hivyo basi mkataba ukafa
kama ile nani ya Lawi.
Aha. Ndipo Simba walipoingia vitani na wakapeleka dau kubwa zaidi pale Singida na maslahi mazuri zaidi kwa mchezaji. Nyota huyo akaenda kumwaga kandarasi wapi? Pale Simba. Fedha ambayo pia Yanga walishalipa kuelekea Fountain Gate kwa ajili ya Kagoma ndio ikabadilishwa na kuwa ndiyo ada ya uhamisho wa mchezaji Azizi Andambwile ambaye kwa sasa yupo Jangwani. Kwa wao wakaswap. Kwa sababu ile fedha ya Kagoma walivyoona Kagoma mzigo kabadilishwa kaenda kwa Azizi Andambwile. Sababu Azizi pia ametokea Singida.
Singida.
Fountain Gate.
Fountain Gate.
Kwa hiyo issue ikawa iko hivyo.
Hata nimsikia juzi anazungumza kiongozi mmoja Singida akieleza kwamba issue ya Kagoma anafahamu kwamba ni mali ya Simba.
Yes.
Wauzia Simba, Young Africans hawafahamu.
Kwa hiyo issue imeishia hapo.
Issue ni nani tena mchezaji hapo?
Issue imeishia hapo. Hey!
Kwa hiyo unakuja una blame uongozi wa Yanga na uongozi huu kwa sababu ya mchezaji.
Hawa viongozi hawawezi kuingia mkenge. Lazima ufuatilie status ya mchezaji.
Shida ya Simba unajua nini Devi? Shida Simba unajua nini? Simba wana kamati ya usajili ambayo kila mtu anakwenda kumtaka mchezaji. Kwa mfano issue ya Mpanzu. Kiongozi mmoja Mpanzu anakuambia bwana shida ya Simba, kila mtu anapiga simu. Yaani leo umeongea na Devi, kesho unaongea na Ima, kesho unaongea na sasa nani anapiga anafuatia usajili?
Sawa.
Unakuta kwenye kila mtu kwanza kila mtu kwenye kamati ya usajili ya Simba ile, kila mtu anaulizia kwa mchezaji. Yaani kama wanaweza kama wanapiga na bei. Kwa mfano mchezaji wako bwana Ima Kisiki. Mimi nauliza bei ya Kisiki shilingi ngapi leo 2000. Chapa na kupiga simu Ima Kisiki shilingi ngapi 2000. Wote mtoka Simba. Sasa nini? Kwa muaminiani au? Yaani bora kamati ikae, lakini yule mtu mmoja ambaye anafanya maamuzi ya club. Anatoka yeye, nyingine mnakaa nyuma. Sasa hii maswali kila mtu anaenda na rudi anaenda rudi. Madini mengi mnapigwa wengine mnapiga wengine wengine mnapiga wengine mashoche kwa usajili mzuri. Na maana ukikata issue lakini wachezaji wengi wazawa unakuta issue ni hiyo hiyo.
Shida. Ujanja tuache ujanja ujanja na uswahili uswahili.
Unakuta mchezaji mmoja ameongea na Magori, kaongea na Try Again, kaongea na nani? Ah bwana,
unaona sasa umejaa kwenye mfumo. Ndio nasemaje? Viongozi hawa.
Yaani hiyo haifichi.
Kwa sababu unajua tunatoka klabu kubwa kwamba unaweza ukafanya mazungumzo tu na mchezaji. Fuata utaratibu.
Yaani kwa mfano Devi, wewe ndio mchezaji. Wewe ndio mchezaji. Sisi mimi ndio tuko Simba, sisi tumekaa huko. Leo anakuja kuongea Ima, kesho anakuja kuongea mimi. Sasa unamuelewa nani?
Tuache ujanja ujanja.
Acheni uhuni.
Waache ujanja ujanja, waache uhuni.
Swala la uhuni hii haifichi.
Awache.
Uhuni mnao tu.
Mchezaji alikuwa na miezi 6 nenda. Wewe bwana vipi bwana? Eh bwana. Tunaondoka, nimeambiwa bwana Mpanzu kadunda huko bwana.
Mpanzu naye kakaza uso.
Kadunda huko.
Kaambiwa age 24 hapana, go back
Na amedunda huko, naambiwa majaribio yake. Sasa naambiwa taarifa nilizonazo kwamba it's either arudi tu akacheze Ace Vita Club, lakini kuna kipengele pale cha mchezaji kutaka kwenda sehemu yoyote anayotaka.
Sasa ndo nasema mtu mwingine anapewa bye bye pap baada ya kutambulishwa.
Sasa Simba je, vipi hapo tena vipi Simba?
Nakwambia possibly ninavyomjua mnyama. Akiangalia pale mbele bado hapa elewi pale. Mpanzu is available. Mnyama acha masiara.
Mnyama bado
Wakati tayari Ateba ameshaingia mjini jana.
Ateba sawa ameingia. Kata mtu mwingine ambaye unaona amezagazaga. Kuna mtu uongozi wake unasema anataka acheze kila siku yeye.
Ateba ameshaingia mjini.
Kuna mtu amekaa juu watu wanarukaruka pale. Angalia Mpanzu, yaani wewe kama issue ya Mpanzu Simba kata yote nakwambia. Angalia ambaye anazubazuba nani hata kama fullback.
Kwa hiyo pale tayari Ayub Lakred wameshamnywa kichwa.
Ashamnywa. Waangalie yoyote anayezubazuba imakisika saidia. Anayezubazuba pale bado yupo.
Asema ni hasara dola 250,000.
Una mtoto piga hata kwa mkopo. Sasa yani issue tajiri sasa hiyo hela tajiri.
Ayubu dola 250,000 around milioni 500 na kitu huko.
Ile la tajiri mwenyewe ile. Talipi ile mkataba wa WhatsApp ule. Piga simu.
Wakitaka tu kuvunja nge bana, huo mzigo ni mwingi sana, hasara hiyo. Lakini pia nimezipata hizo kwamba yoyote tu ambaye atakuwa mezani na atakuwa potential kwa klabu ya Simba sasa hivi wako tayari kusajili. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anawindwa pale.
Yaani kuna mtu pale anapiga pop out mnyama. Yaani Simba mazoezini huko msipotrain vizuri, kocha akisema tu fulani asubuhi.
Na niwape hii itawasaidia mbele ya safari. Huyu Ateba ni mapendekezo ya kocha Desi Fadlu.
Sasa kwani kocha Mpanzu anamwonaje? Mpanzu mashine.
Sasa Fadlu yeye aliambiwa dirisha la karibia, kama kuna sehemu unaona kuna mapungufu sema mapema, sisi baadaye tukianza kukuhukumu, tukianza kuhitaji matokeo usioletea story nyingi.
Sema. Sababu sisi hatuchelewi.
Akaangalia zaidi, akakimbia kule Usma Alja akamvuta ule Leonel Ateba.
Unaona ulivyoona mnyama amhitaji Mpanzu?
Ateba sasa, jana mimi nimeshangaa kitu kimoja. Ateba wakati watu wanalalamika takwimu zake, namba zake ndogo haziridhishi. Nimepita jana kwenye peji mbalimbali kule Algeria kwenye timu ile ya Usma, mashabiki wamemind sana kuona Leonel Ateba anaondoka kwenye timu hiyo.
Potential.
Wakasema mtakuja kujutia kumwacha mchezaji mzuri.
Potential. Unajua
Lakini huku watu wanasema namba.
watu wanaangalia pia, unaangalia idadi ya mechi anazocheza.
Ndio.
Inaonekana hakuwa kwenye first 11 ya timu. Lakini mchezaji kama anaitwa timu ya taifa ya Cameroon, that means kuna kitu ambacho yuko nacho. Afunge lakini ana assist. Kwa hiyo tunaangalia mchezaji kama mshambuliaji amechangia magoli mangapi? Sababu mshambuliaji kazi yake ni si kufunga. Usifunga basi toa pasi ya goli. Sawa eh?
Sawa.
Kwa hiyo kama amefunga goli ngapi, 3 hizo, assist 9, that's not bad.
Watu wafahamu mchezaji anacheza urabuni huyu.